Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Nipashe. Mahakama imesitisha kwa muda agizo la kufanya upekuzi katika kampuni ya Royal Media Services hadi tarehe 30 mwezi huu, ambapo pande zote mbili katika kesi inayohusisha kampuni ya Direct Line Assurance itakaposikizwa. Kwenye kesi hiyo, mwenyekiti wa Royal Media Services Dr. SK Macharia alitaka mahakama kufutilia mbali agizo la kuruhusu idara ya DCI kufanya upekuzi katika kampuni hii. Macharia anasema kuwa mahakama haikutoa nafasi ya kumsikiza na hivyo haikupata uhalisia wa mambo kabla ya kutoa agizo hilo. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, Macharia anasema kuwa Terry Wanjiku Kiarie, ambaye anajulikana kama Jenice Teresa Wanjiku Kiarie, si mwanahisa na hivyo hawezi kuzungumza kwa niaba ya wanahisa wa kampuni ya Direct Line Assurance Company Limited. Kupitia wakili Danson Omari, SK Macharia amesema kuwa yeye ndiye mwanahisa halali wa kampuni hiyo. DCI walikwenda mahakamani wakitaka kuchukua magari matatu yanayomilikiwa na SK Macharia na kutaka kutafuta hundi katika kampuni ya Royal Media Services. Omari anasema kuwa kuna mkanganyiko kwenye kesi iliyowasilishwa kwa sababu kampuni ya Royal Media Services na ile ya Royal Media Credit ni kampuni mbili tofauti.